Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tunaye makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, na hapa ni akikinukisha kuhusiana na viongozi wa umma kuwanyanyasa wananchi. Aise, Dr. Philip Isdor Mpango amekinukisha kwelikweli. Mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda mbali zaidi kuangazia jinsi ambavyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alivyokinukisha na kuwakalia kooni viongozi wa umma kuhusu kuwanyanyasa wananchi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yametokea hapa ndani, hasa hasa pia na nje ya taifa letu la Tanzania. Mtazamaji wangu, ndani ya mwaka ulioisha mwishoni, kuliweza kuibuka na mambo mengi sana kuhusiana na ni wapi alipokuwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, kwa maana alipotea kwa kipindi cha muda mrefu na hakuonekana katika macho ya Watanzania kwa kipindi cha muda mrefu, hali iliyopelekea mijadala mizito sana kuzuka katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wengi wakienda mbali zaidi na kufikia kumzushia makamu wetu mpendwa Dr. Philip Isdor Mpango kifo ya kwamba amefariki dunia, kisa tu hakuonekana kwa kipindi hicho cha takriban mwezi mmoja na sehemu hivi, na baadaye makamu wa rais akaja kuonekana na mambo yakawa yamekwenda sawa sawia, na zile tetesi na skendo kumuhusu ama kuhusiana na afya yake zikawa zimepotea kwa namna hiyo. Sasa najua unafahamu ya kwamba makamu wetu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ni kiongozi bora, ni kiongozi mwema kabisa, lakini pia ni kiongozi mwadilifu ambaye mara zote yeye huwa ni anawapenda wa Tanzania ama wananchi wake kwa moyo wake wote, na huwa ni mtu asiyependa kuona wananchi wa Tanzania wakionewa, na ni mtu ambaye mara zote amekuwa akiumizwa sana na kuhuzunishwa na mambo ambayo yamekuwa yakienda tofauti, hasa yale ambayo yamekuwa yakiwaumiza wananchi hasa wanyonge. Nakumbuka siku moja makamu wa rais aliwahi kuzungumza na kuwaasa askari wa usalama barabarani kutokuwazuia wananchi kisa tu makamu wa rais anapita na msafara. Unakuta askari wa usalama barabarani wanazuia shughuli za wananchi kwa takriban masaa 5 kabla ya mheshimiwa makamu wa rais kupita na msafara wake, kitendo ambacho makamu wa rais alikipinga na kusema kwamba wananchi wanaumizwa na shughuli zao zinakuwa haziendi vizuri za kiuchumi, kisa tu yeye mtoto wa maskini Dr. Philip Isdor Mpango anapita. Na kisha akasema ya kwamba hata dakika 30 tu zinatosha kwa sababu msafara wake ni msafara ambao unapita kwa haraka sana. Hivyo waache kuwazuia wananchi kwa masaa yote hayo, wanaharibu uchumi wa hao wananchi. Hayo yalikuwa ni maneno ya makamu wa rais siku hiyo. Lakini pia si hayo tu, makamu wa rais mara nyingi amenukuliwa akizungumza na akiwatakia mambo mazuri wananchi wake, hii ikionyesha kwamba ni mtu ambaye amekuwa akiwapenda wananchi wake sana. Sasa muda huu hapa katika meza yetu ya habari tunayo habari ambayo inahusu makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango kuwakaa ama kuwakalia kooni viongozi wa umma ambao wamekuwa wakiwaumiza wananchi, wakiwanyanyasa wananchi, wakiwatesa wananchi, jambo ambalo yeye kwa upande wake amekuwa halipendi. Sasa makamu wa rais anasema yafuatayo, hebu sikiliza hapa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amewataka watumishi wa umma na viongozi wa umma kutimiza wajibu wao ipasavyo wa kuwahudumia wananchi kwa kufanya kazi kwa uadilifu na kutenda haki wakati wote wanapotoa huduma, ambapo amewasihi kufanya kazi kwa hofu ya Mungu na kuachana na tabia za kuwapa kesi wananchi wasiohusika na kesi hizo. Umeona? Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango anaendelea kwa kusema ameendelea kwa kuyasema hayo wakati akiongea na waumini mara baada ya kushiriki ibada ya mwaka mpya katika kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kiwanja cha ndege Dodoma, ambapo amesema ni vema viongozi wa umma wanapotunga sera na sheria kuhakikisha zinakuwa na manufaa kwa wananchi wengi. Amesema ni muhimu wa Tanzania kuendelea kukemea na kupinga utengano, udini, ukabila pamoja na siasa za chuki, na pia amewasihi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu ili kuinua maisha ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Na pia amewaasa Watanzania kulipa kodi halali ili taifa liweze kupata maendeleo ya haraka. Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Vile vile amewasihi wazazi na walezi kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuanzia shule wa kuanza shule kwa mwaka huu 2024 wanaanza masomo yao na wakati wote kufuatilia maendeleo ya watoto hao shuleni. Hayo ni maneno ama kauli ambazo amezizungumza makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Sasa hapa utaona ni kwa jinsi gani Dr. Philip Isdor Mpango yeye mara zote amekuwa yuko kimbele na wananchi wa Tanzania ambao kiuhalisia ni wananchi wake, ni wananchi ambao anawaongoza. Kwa mara zote amekuwa akiwapenda sana, na mara nyingi pindi awapo kanisani makamu wetu wa rais kipenzi cha Watanzania amekuwa ni mtu mwenye kuzungumza mambo ya haki dhidi ya watu wote hapa duniani. Mpenzi mtazamaji wangu, uwanja ni wako sasa. Hebu tuachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho tumekisogeza kwako popote pale ulipo. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.